Halo, Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Na kusalimu kwa jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Niko hapa mtumishi wa Mungu Elisha Daudi Yoel. Kuna kitu kimoja nilitamani kuzungumza na wewe ambaye unanitazama saa hii. Naomba usipite bila kunisikiliza. Naamini utabarikiwa na kitu hiki kitakusaidia. Nilitamani kukuambia kwamba kuokoka wakati unamkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, cha kwanza ulitangaza vita. Ulitangaza vita. Cha pili, unatakiwa uuthibitishie ulimwengu ya kwamba ni namna gani Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika kuuthibitishia ulimwengu kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni ile kumfunua Kristo kwao, nao wapate kumuelewa, wapate kumjua, wapate kumfahamu na kumpokea. Ndio pale utakuja kusoma katika Biblia, kitabu cha Agano Jipya kinasema ya kwamba mti uzao matunda, mti uzao matunda, bali hata lile tawi ambalo halizai matunda manake ukatwa na kutupwa motoni. Lakini ule mti ambao unazaa matunda, Bwana atautengenezea mazingira ili uzae zaidi. Sasa wewe hapo, wewe unayenitazama, toka umeokoka, umeshuhudia wangapi? Umehubiria wangapi Injili? Hata kama bado hawajakubali kutoka kule waliko, lakini je, umewafata wangapi? Au ulipompokea Yesu ukarelax ukasema nimemaliza kazi? Rafiki, kazi hujamaliza. Ndio kwanza kazi imeanza. Yeye akasema enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sasa umeenda mara ngapi kuwahubiri watu? Hoja yangu ipo kwenye kuhubiri Injili, na si kuhubiri Injili tu, kupeleka Injili halisi ya Kristo. Tuache ujanja ujanja. Neno la Mungu limenyoka. Tusitafute visaidizi vya kusaidia neno la Mungu liwafikie watu. No. Peleka neno la Mungu. Msaada wa kutusaidia neno liwafikie watu ni Roho Mtakatifu, sio visaidizi. Mungu akubariki sana. Injili inaendelea.